Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelalamikia ongezeko la bei za bidhaa mbalimbali hasa kwa kipindi hiki ambacho watu wapo katika maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitri, tofauti na ilivyokuwa kabla ya kuanza kwa mfungo wa Ramadhani. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Pilikapilika zimekuwa zikiendelea kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika kujipatia mahitaji yao, ikiwa ni moja ya maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitri inayotarajiwa kusherekewa kati ya Ijumaa au Jumamosi ya wiki kutegemeana na kuandama kwa mwezi. Azam TV ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na mmoja wa wateja katika soko la Kariakoo.
Kwa sasa hivi ni ngumu, sio nzuri sana, vitu viko juu, alafu na wateja wenyewe tunaona watu wanapangatika pangatika, wengine ndio wanaambiwa waende Jangwani, wengine waende wapi. Yaani wateja kusema kweli sio hivyo hivyo, kidogo kidogo.
Kwa sasa hivi biashara ya Kariakoo ni mbaya, wateja hamna, tupate wateja hapa tunaungua na jua bure hapa. Wateja wote wamekimbia toka tulivyorudishiwa vidude, hali imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunapandisha si bei kutokana tunaponunua, ndio maana sisi tunapandisha vitu bei. Ukinunua tangawizi kilo moja kule 3,000, sasa utauza shilingi ngapi? Zaidi ya kuuza na wewe 3,000 hata 4,000.
Biashara sio nzuri, biashara mbaya, kwa sababu biashara sio kama vile wakati wa Ramadhani. Ramadhani mwaka mmoja iliyopita kidogo afadhali, lakini Ramadhani safari sio biashara yani. Sababu utakuta mtu anaita biashara anaangalia bei kabisa, kwa sababu bei anayong'ang'ania watu wanajua kabisa huyu hapati. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Sasa na sisi tunauza sio unaweza kuna udaliki 20,000. Tunaambulia 1,000 1,000 2,000.
Kwenye upande wa vyakula mpaka kwenye nguo unakuwa tofauti na zamani, kwa sababu kila mtu mfanya biashara wote ukimuuliza anakuambia kwamba dola imepanda, kwa kila kitu dola imepanda, ndio hivyo wanavyosema. Kwa hiyo na sasa hivi sikukuu hii mara nyingi vitu vinapanda.
Mbali na hapo, tuliwafikia wafanyabiashara na wateja wa nguo.
Nguo zina bei sana sana, nguo za watoto wa kiume ndo bei. Nguo inafika hadi 70,000, 80,000. Viatu navyo pia bei vile vile. Bei imezidi sana kupanda kwa ajili wanaona sikukuu ndo nguo zinapanda bei. Yaani kipindi cha kawaida nguo za kwa 30,000, lakini sasa hivi unanunua nguo hadi 70,000.
Biashara zimepanda sana. Kuanzia futari zimepanda, nguo zimepanda bei. Naona kama hivi tunatembea Kariakoo mpaka saizi hivi sijapata nguo. Ukiingia hapa 70, ukiingia hapa 80. Shushe kidogo bei na sisi tupate nafuu.
Kuna za 55,000, kuna za 45,000, kuna za 65,000. Kwa hiyo ni tofauti tofauti. Itabidi umudu kwa utafanyeje, na watoto lazima wavae.
Biashara sio mbaya sana, lakini kuna kitu kidogo kimewapa shida wateja wetu. Mfumuko wa bei ulipoingia katika kubadilika kwa pesa, kila anayekuja akili yake haikai sawa. Alishabajeti katika mfumo wa kizamani, akiwa na shilingi 50,000 atapata nguo mbili tatu. Leo shilingi 50,000 anapata gauni hiyo moja, watoto wake wawili mmeshakuwa tabu. Kwa hiyo hana nafasi tena ya kuweza kuzungumza. Akija anachungulia tu, anaangalia huyo, anaondoka. Kimuuliza kwamba basi tu, basi. Na sisi hatuwezi kubadilisha, tutabadilisha vipi? Wote tunavyokuja hapa vinathaminiwa kwa dola, kununua dola, kulipia dola. Sasa dola yenyewe ndio inapanda. Sasa ataponiambia mimi ninapandisha kwa sababu ya sikukuu, mimi sioni. Kwanza mimi ningependa kwamba sikukuu kila mmoja aweze kupata, asherehekee vizuri sikukuu yake, bado niweze kupandisha kwa faida ipi?
Shamra shamra za maandalizi ya sikukuu kama ambavyo inavyoonekana, watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kufanya mahitaji mbalimbali ikiwemo nguo za watoto kwa ajili ya sikukuu. Kutoka Dar es Salaam, Sheila Mkumba, Azam TV.
Na katika kuliangalia hili la kupanda kwa bei za bidhaa hususan bidhaa za vyakula, hapa studioni tunaye Juma Dikwe, yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Waagizaji wa Vyakula vya Nafaka. Karibu sana Bwana Juma.
Asante sana.
Tumeona kwenye taarifa iliyopita, lakini hata maeneo mbalimbali hivi sasa ukiongea na wananchi wanaliongelea hili kwamba sikukuu inakaribia, vitu vinapanda bei, lakini wengine wanaona kwamba huu ni wakati wenu mara nyingi wafanyabiashara kupiga hela. Nyinyi mnaliangalia vipi hili?
Sisi tunaliangalia kwamba kwa mwaka huu ni tofauti kidogo kwa upande wa nafaka kama mchele kwa mfano, na mwezi Ramadhani umekuja kipindi ambacho ndio mavuno. Kwa hiyo bei hazijapanda sana kwa upande wa mchele, licha kwamba tulitegemea zishuke zaidi, isipokuwa baadhi ya mikoa ilikuwa bado imechelewa kuvuna, kama Ifakara bado ilikuwa haijachanganya vizuri, kwa hiyo ndio wameanza kuvuna sasa hivi. Lakini mikoa yote kama ya Mbeya, ya Shinyanga inaleta mchele, na sasa hivi bei kubwa kabisa ya mchele ni shilingi 1600 kuja mpaka 1400. Kwa hiyo tunaona kama ni bei ya kawaida kabisa kwa upande wa mchele.
Kwa eneo kama Dar es Salaam hali ya bei iko vipi unavyoitazama hivi sasa?
Shida iko kwamba wale ambao wanauza rejareja, lakini sisi tunayeuza jumla Bei zetu hazijapanda sana, 1400 mpaka 1600
Ni kiasi gani bei zenu kwa jumla? Hiyo ni kwa kiwango gani? Kwa
kwa grade ya juu kabisa ya mchele grade 1, na grade ya chini kabisa ni 1400. Kwa hiyo wale ambao wananunua kwetu sasa kwenda kuuza kule mitaani, inawezekana wanaweza kaitumia hiyo nafasi vibaya, lakini kwa sababu tu kwamba mfumo wetu wa namna ya kufanya biashara watu wa rejareja hawajawekewa mfumo mzuri,
Pengine ambacho mtu angependa kufahamu, tutarajia kwamba itapungua baada ya sikukuu ama hali inaweza kuendelea kuwa hivi hivi?
bei itaendelea kupungua kwa sababu sasa hivi mavuno ndio yanaendelea kutokea, kushuka, kupatikana kwa wingi. Kwa mfano Ifakara itaanza kuvuna sasa hivi, kwa hiyo bei itaendelea kupungua.
Asante sana. Asante Bwana Juma kwa ufafanuzi wenu, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante kwako Fatuma.